Hello, praise the Lord, everyone. Yeah, Mom Sharon is back. How are you guys? I want to talk to single mothers today. So, single mothers, wale watu ambao ulizaa watoto, labda ukazaa na mtu na akakuacha, na ndio nataka tuongee leo. Wakati mwingine mtu akiachwa, huwanga anaingiwa na shida. Unapata umezaa na mtu lakini anakuacha na mtoto. Wengine wanaingiwa na depression, wanachukia hata watoto. But tonight as a mother, nataka nikuambie ya kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Doesn't matter amezaliwa wapi ama kumeenda na kukawa aje. Kile najua kila mtoto akizaliwa anakuanga na mpango wa Mungu ama anazaliwa katika mpango wa Mungu. So mothers, kuna wale hureject watoto wao na wengine anapeleka mtoto nyumbani, anamwachia mama. Yule mtoto anakuwa bila kujua mama yake, anakuwa hata akijichukia. Nataka ni advise tu kuambia kwamba kama umekutana na hiyo kesi ama umekuwa pale na labda ukaachwa, nataka ujue ya kwamba huyo mtoto kuna sababu Mungu alikupea. So penda mtoto wako na usiunganike na hiyo maroho ya kuchukia mtoto. Wengine wakishika mimba wanaachwa tu, mtu anakuacha kwa sababu umeshika mimba. Jua ya kwamba huyo mtoto ambaye Mungu amekupea, Mungu alikuwa na mpango. Na nikwambie ya kwamba wale mnaenda nyumbani mama watoto, unamwambia mama niangalilie mtoto niende, na unaenda unanyamaza kabisa. Jua ya kwamba huyo mtoto ambaye umeacha hujui ni nani. Wakati mtoto akiwa mdogo hajulikanangi ni nani, lakini akikuwa mkubwa anaweza kuwa ni mtu mkubwa, anaweza kuwa president, anaweza kuwa mtu wa maana katika hii dunia. Kumbe ulimwacha akiwa mdogo. So wakati mtoto ni mdogo huwezi mwelewa, Mungu ndiye huwanga anajua ni nini iko ndani yake. So wamama ama young mothers ama single mothers, ukizaa mtoto hata kama umeachwa na yeye, popote unaenda, enda na huyo mtoto. Kile unakula, kula na huyo mtoto, mpende. Na siku moja, according to the word of God in the Psalms 112, that our children shall be mighty in the land. Siku moja utakuja kujua ya kwamba huyo mtoto ni wa maana. Mungu awabariki sana. Hiyo ni lesson ya leo na tutazidi kuwa pamoja. Yeah, so God bless you so much. Amen.